Jana sikulala kwa nyumba, manake alitaka kuleta vita, mi nikaona wacha nikimbilie maisha yangu.
Lala kwa nyumba.
Mm.
Na vile yeye ameingilia katikati, mimi nitawasaidia na hakuna jambo ambayo ataweza kulifaulu kulifanya.
Mm.
Mimi nitawasaidia kwa ule uwezo ambao Mungu amenipa.
Okay.
Hivyo ndio maana nimeingilia kati na niko na uwezo wa kuwasaidia, na kwa hili jambo mimi nitawasaidia.
Mm. Mhm. Karibu sana.
So Mama Julie, kila kitu itakuwa salama.
Mhm. Mm.
Wacha niende nichukue dokta kutoka pale chini ashafika, alafu tusikie itakuwaje.
Okay.
Sawa, na narudi.
Sawa sawa. Haya.
Okay. Alright, so guys, nataka nichukue dokta kutoka pale chini ndiposa kuja apatane na Mama Julie, tuzungumze kwa njia moja ambayo ni maridadi kabisa, sababu mimi sasa hivi niko na furaha ya kwamba mambo yote yatakuwa shwari kwa muda usiokuwa mrefu tena zaidi, sio? So Daktari Mkali unamjua vizuri, ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa uhakika, kazi njema, kazi nzuri. Daktari, uko salama?
Yeah. Habari sana.
Uko salama kabisa.
Niko salama, labda wewe.
Thank you for coming on time. Wah, leo ni maajabu, leo ni maajabu dokta, lakini uko salama daktari?
Maajabu kama gani? Kama gani haya? Niko salama, labda nyinyi kama mmeshinda salama na mnaendelea salama.
Eh, niko salama. I'm so happy of you. Naona umeleta usaidizi kwenye familia ya Julie. Ndio nataka pale tufike huko ndipo tuone mambo itakuwaje. Wow.
I hope hakuna mambo ambayo yameharibika, kila kitu iko sawa.
Hapo utazungumza naye kwa njia moja, usikie anakuelezea kivipi, ndipo tujue mambo inakuwaje. So guys, niko hapa sababu ya Dr. Mkali, sababu tunakuja hapa kwa sababu ya one and only Julie. Daktari, tafadhali nakusihi kabisa, saidia Julie. Mamake yupo pale, tumkaribie ndo tuone jamani mambo itakuwaje.
Haya, hivi mkaribie. I hope leo kuna mazuri na mambo yataenda sawa vile Mungu mwenyewe amepanga, na kila kitu iko sawa.
Thank you, doctor.
Na Julie vile tulisema, mimi nitamsaidia. Hope kila kitu iko sawa.
Ma'am, doctor ndo huyu hapa.
Daktari. Karibu sana.
Asante.
Daktari, mambo vipi?
Yeah, niko salama.
Uko salama?
Labda
Thank you for coming once again kwa sababu ya shughuli ya kusaidia Julie, mwanzo Julie na Mr. Obura. Hao ndo wametufanya tukakuja hapa na we believe kila kitu iko salama. Mama Julie,
Kila kitu.
Mhm.
si uko na imani kila kitu itakuwa sawa?
Ah, kabisa. Mm.
Daktari, labda uko na lipi la kusema?
Niko na jambo ambayo nataka kuambia Mama Julie.
Mhm.
Kwa kuwa mmekaa kwa ndoa na bwanako na hamjai kosana na yeye, lakini kuna kitu ambayo imefanyikana mwanze kugombana na bwanako.
Mhm.
Vile nilikuwa kwa kazi yangu, kuna mambo ambayo nililetewa, na nikaona mmeanza kugombana juu ya jambo ambayo mlisaidia Mbula na msichana wako waweze kuenda huko ng'ambo.
Mm.
Ili ikafika jambo bwanako akunyozee mkono kuja kutaka kukugonga.
Mhm. Mhm.
Ni ukweli ama mi nadanganya?
Kwani umejua aje?
Mi ni mtu naonyezwa na niko na kibali ambacho nimepatiwa na Mwenyezi Mungu, naona kitu ambacho kinaendelea.
Mm. Mhm. Mm. Oh, okay. Ah, sawa sawa, ni ukweli, ni ukweli ya maanake wakati ule tulikuwa tunauza plot pale Utawala, ndio tusaidie Bura kwenda Canada. Sikumuuzisha. Lakini wakati mambo yakakuja kaniendea mrama, nikaona nimwambie ndio asikuje kunigeukia baadaye. So baada ya kumwambia hakuchukulia hilo jambo kirahisi na akataka hata kuleta vita. Wakati niliona amekuwa mkali, anataka kunichapa, mimi nikaondoka, hata sikulala kwa nyumba jana. So kwa hiyo ni hilo jambo unasema ni la ukweli.
Sababu unajua nimeshtuka ya kwamba umejua mambo ambayo yameanza kutendeka kwa familia ya Mama Julie. Unajua inashtua kiasi kwamba nimesikia ukisema Mama Julie na bwanake ama Baba Obura hawajai kosana kiasi kwamba bwanake anataka kumchapa. Kwani ni nini labda inaweza kuwa the cause? Nini inaweza kuwa imesababisha ifikie hapo mahali ambapo yani familia ambayo iko very innocent na mambo ya Mr. Obura, sababu sisi tunashughulikia Julie mwanake na Obura wapate kurudiana. Kwani kunaendaje? Mambo imeanza kuharibika tena sehemu ya pili.
Najua vile nimesema, mama alikuwa anafanya vitu zake na baba anafanya vitu zake. Kuna vitu ambazo mama alikuwa anafanya hataki kuuziza nani? Baba. Na hizo vitu ambazo alikuwa anafanya, baba akakuja akafanya nini?
Akajua.
Akagundua. Na akajiuliza, mbona mwanamke wangu anafanya hizi vitu na hataki mimi kuniuliza. So mwanaume akiwa akijiuliza, so mimi sio kati ya hii familia yake anataka kuniuliza hii mambo, hata mimi nikiwe nikijua. So ndio bwana wakati alikuwa amekuja kugundua haya mambo, so akiwa akataka kuleta nini?
Vita.
Vita.
Mama, haya mambo yamefanyika jana.
Mhm. Yeah, alikuwa amefanyika jana.
Ni yale ulikuwa umenielezea awali.
Mhm.
Wow. Dokta, sasa tusaidie, sababu mambo kama hayo si vizuri yaanze kutendeka, na kama yanatendeka kwa ajili ya mambo ya kawaida ni sawa, lakini ikifikia kwamba maybe ni Mariam ama Sofia wameanza kuleta mtego kwa familia ya Mama Julie, itakuwa imetupea mawazo mengi kabisa.
Lakini mimi nikiwaambia vile nimeletewa maono na hii kibali ambacho nimepatiwa, hii mambo itakuja hivi hivi. Najua kuna mtu ambaye ameingilia kati kuleta hii mambo ili kiza mkozane na bwanako ama mkozane katika familia yako ili familia yako isiweze kuendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna msichana mmoja ambaye walikuwa na Mbula.
Mm.
Sijui kijana wangu anaitwa Mbula, sijui kama unamjua.
Namjua mfahamu vizuri sana.
Kuna huyu msichana ambaye walikuwa na yeye huko Canada.
Canada. Mhm.
So huyu msichana anajaribu kupita pande zote za kufanya nini?
Mm. Mm.
Kama kwa mamake nini mahali ameoa huyu msichana mwingine, juu anaona mambo yake ifanye nini iendi vizuri.
Mm. Mm.
So yeye ndiye amepita katikati kwa familia yako, so anataka mkozane na bwanako.
So unataka kuniambia kwamba hili jambo kama si Miriam na sistake Sofia, mume wangu angelichukulia kawaida?
Angelichukulia kawaida, lakini kuna watu ambao wamepita katikati.
Mm.
So na hao watu wamepita katikati wamekuja kumwambia.
Mhm.
Kuna vitendo ambazo wanatenda na wamechukulia vitu fulani kwa uganga ambazo wamegeuza bwanako kujua mambo ambayo hakuwa anafaa kujua na mambo ambayo hukuwa umemuuliza.
Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Ninakuelewa. Yaani unataka kuniambia hata kabla nimwelezee haya mambo, mume wangu alikuwa anajua?
So amejua kupitia na hawa watu ambao wamefanya nini? Wameendea nyinyi kwa familia yenu kwa uganga.
So mama, niulize, ni wewe ulileta story ya kwamba ulianza kuambia bwanako kuhusu ile shamba, ama bwanako kuna vile alikuuliza ukaamua kuopen up ukamwambia enyewe bwanangu ilikuwa hivi, tuliuza shamba kwa njia moja ama nyingine sababu ya hili na lile?
Mm. Wakati nani Obura alikuja na akakuwa ni kama cooperate, ilifika mahali nikamwambia ndio isikuje kuleta shida baadaye, lakini ajabu ni kwamba ni kama alikuwa na hid ya kwamba ni kuna kitu ilikuwa imefanyika, na ya kustaajabu ni kwamba daktari ananiambia alikuwa anajua, na ni jambo ambalo sikuwa najua kama anajua. Nilikuwa nafikiri mimi ndiye.
What was the response? Majibu yake ilikuwa yapi baada ya kumwambia?
Alikuwa mkali,
Uliona ni kama alikuwa anajua mambo haya awali ama?
alikaa ni kama anajua, lakini kama hakukuwa na uhakika, alikuwa anataka ni mimi asikie kutoka kwangu.
Maana nimesikia dokta akisema mlikuwa mpigane mami.
Mhm.
Tulikosana sana. Ndio manake nikatoroka nyumbani, sikulala kwa nyumba.
Pole. Jana hukulala kwa nyumba.
Jana sikulala kwa nyumba, manake alitaka kuleta vita, mimi nikaona, wacha nikimbilie maisha yangu.
Mhm.
Na sababu mimi najua mimi ndiye nilikuwa na makosa, ni mimi sikumuuzisha yale alistahili kujua kwa wakati, nikaamua nimuondokee, nipatie nafasi kwanza atulie.
Mhm. Mhm. Ni jambo la kawaida kukosana na mpenzi wako ama bwanako, ama kuna vile ambavyo sababu najua kwenye familia watu wanakosana kidogo, lakini hapo kwenye kwa kunyoosha mkono ni jambo lake la kawaida ama ilikuwaje?
Si jambo lake la kawaida.
Mm.
Actually ya kustajabisha ni kwamba hajawahi nichapa tangu tuoane.
Mm.
Na tuko na miaka mingi kwenye ndoa.
Nice. Mm.
Hajawahi hata akikasirika ile kiwango ya kuinua sauti, hajawahi pata nguvu ya kuniinulia mkono.
Mm.
Nilishindwa jana nini imempata.
So ulipigwa mama.
Hakunichapa, nilitoroka.
Mm. We. Daktari. So ni Mariam na Sofia dadake wako na njama ya kutaka kuleta shida kwa familia ya kina Julie.
Kwa familia ya Julia. So wao ndio wanataka kuleta shida kwa hii familia. Na unajua mtu ukiingilia kwa mambo ambayo sio ya kimungu, na ukiona wengine wanaendelea vizuri, lazima kuna mahali unataka kupitia, ndipo wakozane kwa familia yao, ndipo hata wewe uchukue hiyo nafasi ya kuingilia nini vizuri. So kama sasa hivi tuseme mmekosana wewe bwanako kabisa, huyu msichana na sister yake watapata nafasi mzuri ya kuingilia juu nyinyi mmeanza kufanya nini? Kuingilia kwa maisha yao, na zile vitu ambazo walikuwa wanataka wao kufanya ziweze kufaulu. Sasa hapo ndio watawapata kipigo ya nyinyi, ndio wao kufanyikiza mambo yao waliotaka kuyafanya.
Lakini unajua sasa kile kinachonitia moyo ni kwamba mimi na Julie mtoto wangu tuko kimoja. Na hili ni jambo ambalo tumekuwa tukiliombea sana, na deep in my spirit I have a feeling that we are winning. So hata Miriam na sistake Sophie wakiamua kutumia nguvu gani hazitatuweza. Na kando na hiyo pia hata pia mume wangu najua atatulia. Najua atatulia na tutaweza kuongea mambo tusikizane. Anaweza kuwa labda kwa kiwango kidogo amejaribu kutishia, lakini najua atakuwa ametulia wakati nitakuwa nimerudi.
Kwa hilo mimi nitakusaidia na familia yako itabaki kusimama pale pale vile mlikuwa kutoka kitambo. Na haya mambo yametokea, najua ni changamoto tu ya familia. Na kwa huyu msichana ameona mahali ameenda kuoleka, kuna msichana ambaye alikuwa ameoleka huko, huyu msichana anataka kumharibia ndoto zake. So ndio maana umeona ameingilia familia yako, na vile ameingilia familia yako, najua tunasema Mungu yuko kwa jambo ambalo linafanyikana, na vile yeye ameingilia katikati, mimi nitawasaidia na hakuna jambo ambayo ataweza kulifaulu kulifanya.
Okay. Sasa kwa kutusaidia hapa ni kutuombea ama ni kufanya nini?
Najua kila kitu ni kuomba, na sisi vile tuko katikati, niko na uwezo wa Mungu ambao amenipatia, mimi nitawasaidia kwa ule uwezo ambao Mungu amenipa.
Okay. Haya.
Nikaweze kutoa haya mahanga ambayo yameingilia kwa familia yako. Na zile vitu ambazo mke wako na yaani msichana wako amenunua na Mbura, mimi nitawasaidia na wao watafanikiwa na wao wataendelea vyema kwa familia yao.
Haya, sawa basi. Okay. Itakuwa furaha yangu.
Na so sio itakuwa kwa furaha, itakuwa kwa furaha kwa familia yenu.
Kabisa.
Na kila kitu itakuwa sawa, na I hope hakuna kitu itaenda kuharibika kwa msichana wako na kwa Mbura, hata kama mlikozana na mume wako, hata kuwa mmekaa na yeye miaka mingi, hajai kuinulia mkono hata kukunyozea kidole. Najua ni bahati mbaya kwa binadamu ambao walikuwa wamepita katikati ya familia yenu.
Wacha ni matumaini yangu kwamba mambo yataenda kutulia na yatakuwa sawa.
Mambo yatatulia na kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Najua Mungu akiwa katikati yetu hakuna kitu ambayo itaenda kuharibika.
Mhm. Ah, Mungu ni mweza yote.
Mungu anaweza kila kitu, na Mungu najua ndio anapatia watu uhai, ndio anapatia watu kila kitu, uwezo wa kufanya jambo lolote.
Mm. Mhm. Mm. Kweli.
Na vile Mungu amenipatia uwezo wa kufanya ama wa kuangalia kitu na wa kusaidia watu, mbona mimi niwaje kukosa kuwasaidia?
Mm. Mhm. Utakuwa wa baraka sana.
Hivyo ndio maana nimeingilia kati na niko na uwezo wa kuwasaidia, na kwa hili jambo mimi nitawasaidia.
Mm. Mhm. Karibu sana. Mm. So kwa hiyo sasa unataka kunisaidia saizi, ni jambo unataka tufanye saizi ama ni kitu ya baadaye alafu utaniambia?
Vile mimi nimekuja hapa na vile umeniona hapa, mimi nitakusaidia.
Mm. Mhm. Ah.
Na wewe mwenyewe ukitoka hapo utarudi kwako, na vile kutoka nyuma mmekuwa na bwanako, mtakuwa hivyo hivyo,
Mhm. Mm. Mm. Ah. Tashukuru sana.
na hakuna kitu ambacho itaendelea kuharibika kwa sasa.
Asante. Mm.
Sijui kama kuna mahali hujanisika vizuri ama kuna mahali mimi sijakuelezea vizuri.
Nakuelewa kabisa, nakuelewa kabisa. Ila nangoja kuona.
Unangoja kuona.
Mm.
Najua Mungu anasemanga fanya wema,
Enda zako.
na mimi nataka nikufanyie wema.
Mhm.
Ni niende na wewe mwenyewe utajionea matokeo.
Mm. Mhm.
Ile mambo ambayo nilikuwa nakwambia kweli nimekufanyia, ama mimi nilikuwa naongea nitoke hapa kwako.
Mhm. Mhm.
So mimi nataka nikufanyie mema.
Mm.
Wewe ukirudi kwa nyumbani kwako, wewe utaona kama mimi yale mambo ambayo nimekuambia yametimia ama bado hayajatimia.
Mm.
Mama Julie, najua kwamba hata Mwenyezi Mungu wakati ambapo alikuwa anatumia Musa alimwambia kwamba hiyo fimbo ambayo uko nayo ipige kwenye maji na barabara ikafanya nini?
Mhm. Mm. Kabisa. Kafunguka.
Ikafunguka. So natumai kwamba dokta yupo hapa, yeye ndo atakuwa kama fimbo yako sasa, yeye ndo atatumika vile ambavyo nimesema, amepewa kipawa na Mwenyezi Mungu, atafanya jambo na mambo yote yatakuwa salama.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Tashukuru sana.
Yes, daktari, labda kuna mambo mengine fiche hapo kwenye familia, ni vizuri mwambie, sababu sisi pia tupo hapo, tusaidie tujue inakuwaje, si ndio?
Mm.
Because we can't be looking, hatuwezi kuwa tunaangalia tutulie tu hivi mambo yakienda yakiharibika kwenye sehemu ya Mama Julie, because she's very innocent, ako hapa sababu ya kumpigania mtoto wake. Lakini kama Mariam na Sofia wameenda kiasi kwamba wanataka kuleta tena vurugu kwa familia nyingine, ai, naomba jambo kama hilo lisije likafanyika.
Najua Mariam sasa hivi mahali yuko ni kupiga hizi familia mbili vita. So sio ako huko asitakie mema. Hakuna mahali anataka mema kwa hizi familia.
Mhm.
So sasa hivi kitu yuko na yeye ni kuwapiga vita sana.
Mm. Mhm.
Na kabla ni vizuri sana kuniuliza kwa hili swali.
Mm.
Kuna maoni ambayo nilikuwa nimeona zaidi ya hayo.
Mm.
So yeye ameplan kwa hii familia yenu kuna vitu ambazo anataka kuwafanyia vibaya sana, na ni kitu kibaya.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na nimeletewa na maono Mungu kuwa nikitaja hii kitu kibaya kwako ni kama nitakuletea mshtuko wa moyo ama kuna kitu ambayo itakufanyikia mbaya.
Mm. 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 Ah, mi sina wasiwasi, we niambie, manake hizi vita nilianza kitambo na uhakika ya kwamba nitaenda kushinda.
Mpaka ni
So kwa hiyo hata ukiniambia jambo lolote, sasa unajua nikishajua ndio sasa nitajua jinsi ya kuihandle.
mama ni jambo ngumu sana.
Mhm.
Lakini Mungu atanipa uwezo wa kukuelezea, na wewe usichukulie kiugumu ama isikuwe ni jambo ambalo linakuumiza kwa roho yako.
Karibu. Mhm. Mhm.
Kwa kuwa hawa wasichana wawili, kuna siku hapa nimekuwa na mama Kembura, na hiyo siku hawa wasichana walikuwa, hiyo siku tulikuwa na wao, nilikuwa na mama Mbula haka na hapa, walikuwa wameenda kwa mganga, na kuna jambo ambalo wameambia mganga awafanyie.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa wewe na mama Mbula, mmoja wenu anataka kufanya nini?
Mm.
Anataka waangamize.
Oh, okay. Na hawakukuwa precise, hawakusema ni moja ni mgani kati yetu wawili?
Unajua kati yenu wawili kuna mambo ambayo nyinyi wenyewe mmeanza kufanya kufight mali ya watoto wenu. So wao wameona hii ambayo mmeanza kuingilia, mtakuja kufanya nini? Kuwa kiwazo katika mambo ambayo wanafanya. So ndio maana wameona, wameenda kwa mganga. Na hao mganga wamesema wewe ama mama Kembula unataka kufanya nini? Kuangamiza.